Hi beautiful people, welcome back to my channel. Na leo naelekeza kwa nini watu wamejaribu vitu vingi sana lakini hips haliongezeki, tako haliongezeki na mguu hauongezeki. Tafadhali angalia video hii ili ujifunze namna ya kutumia vitu vyote hivyo ili kuweza kuongeza tako lako ndani ya siku 8 tu au siku 7, na ujue pia ipi ni nzuri sana kwa ajili ya mwili wako. Kama huja subscribe, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo hutokea baada ya kumaliza kusubscribe ili ninapoposti video utakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kushare kama pia utakuwa umependa. Leo tumekuja na mada inahusu tako, hipsi pamoja na mguu. Watu wengi wamekuwa wakilalamika kuwa njia zote ambazo zinafundishwa au nimefundisha wamezitumia, lakini tako au mguu limegoma kuongezeka. Tafadhali nitakupa siri ya kuweza kuongeza na kwa nini tako lako haliongezeki japokuwa umetumia vitu vingi sana ambavyo nimevielekeza, vitu asili. Na tunavyojua kuwa vitu asili vikiongeza shepu yako, yani tako, mguu au kusimamisha ziwa lako, huwa vinafanya moja kwa moja. Yani kama tako likiongezeka linaongezeka moja kwa moja, kama hips likiongezeka linaongezeka moja kwa moja, na hata mguu hivyo hivyo. Lakini sasa kuna watu, kuna sehemu wanakosea namna ya kufanya. Kwa hiyo mimi nitakwambia ni kwa nini wewe tako lako na hips lako mpaka leo umejaribu limeshindwa kuongezeka. Angalia sasa hivi. Namba 1, kusugua. Katika kuongeza tako au kuongeza hipsi au kuongeza mguu, kuna njia ya upakaji wa kila mafuta au kila dawa ambayo inaelekezwa hapa. Katika jinsi unavyopaka, kuna jinsi inavyotakiwa upake. Unatakiwa utumie muda mwingi sana kwa unapaka. Watu wengi wanasema kuwa ni kusugua. Unapaka mpaka pale utakapoona shape yako imeanza kushika kama joto joto hivi. Pale panapo ikishika joto joto, inamaanisha sasa ile dawa inaanza kuingia ndani na kuanza kufanya kazi kiurahisi zaidi. Kwa hivyo basi, tumia muda mwingi kuweza kupaka, kusugua, na pia tumia muda mwingi kuweza kupandisha upakaji, kupandisha vizuri kabisa. Usuguaji wake ni muda sana, unasugua kwa wakati na unasugua kwa muda mrefu kidogo mpaka pale utakapoona jinsi itakavyokuwa. Namba 2. Namba 2 tunazungumzia namna au jinsi ya upakaji. Watu wanadhani kuwa upakaji wa mafuta ya kuongeza tako, hipsi au mguu ni upakaji sawa kama unavyopaka losheni au unavyopaka mafuta mengine yale. Jibu ni hapana, upakaji wake ni wa utofauti sana. Katika upakaji wa kuongeza hipsi ni lazima kwenye kupaka uwe kama unavutia kwa juu, yani unapaka kuanzia pale kwa maeneo ya kwenye goti, unavuta kama unafanya kuliongeza hipsi lako. Na pia katika upakaji wa tako lako, kipindi unapaka, unapaka kama tako lako unalinyanyua juu. Ukipaka kama unalishusha chini, maana yake hilo tako haliwezi kukua. Lakini kama utakuwa unapaka huku ukiwa unalinyanyua, alafu umepaka huku ukiwa unalisugua kama namba 1 nilivyosema, basi unakuwa ni rahisi sana kuweza kuongeza tako lako kwa wakati na kwa muda husika. Vitu vyote vya asili huanza kuonyesha matokeo ndani ya siku 8 mpaka siku 14. Ukiona ndani ya siku 8 haujaona matokeo yoyote, inamaanisha upakaji wako ukawa haujaenda kama jinsi ambavyo inavyotakiwa. Kwa hiyo namba 2 inatakiwa izingatiwe sana hapa katika kuongeza hipsi, tako pamoja na mguu. Namba 3. Namba 3 tunamaanisha muda. Kuna watu wanadhani kuwa ukitumia dawa za kuongeza basi hipsi au kuongeza tako au kuongeza mguu, basi ni lazima utumie mara 3 kwa siku. Jibu hapana. Utumiaji wake ni utofauti sana. Utumiaji wake kwa yule ambaye anafanya kazi, huwa tunashauri atumie usiku peke yake pindi anapoenda kulala, kwa sababu pale unapoenda kulala inakupa wepesi ya dawa yako kufanya kazi huku ikiwa imetulia bila kuishughulisha. Kwa hiyo sasa muda mzuri tunasemaga ni jioni pale unapoenda kulala, na pia tunasemaga pia asubuhi kwa wale ambao wako nyumbani tu ambao hawaendi kazini. Kwa hiyo ukitumia mida ile miwili inaweza ikaongeza shape yako na inaweza kuongeza tako lako. Kwa hiyo ni vizuri sana kuzingatia muda kama ambavyo tunavyokuwa tunaelekeza kwenye video, muda gani upake, na wewe lazima uzingatie, usifanye kama jinsi ambavyo akili yako inavyokutuma. Namba 4, vitu vya kuvaa.
Namba 4 tunazungumzia aina ya nguo za kuvaa pindi utakapokuwa unatumia dawa ya kuongeza tako au kuongeza hipsi au kuongeza mguu. Katika mguu sina wasiwasi nako sana, lakini katika tako na hipsi tunasema kuwa utakapokuwa unafanya massage ya kuongeza tako lako au hipsi lako, pindi unapokuwa umepaka labda usiku ule muda unaenda kulala, epuka sana kuvaa nguo ambazo zinakubana. Ukivaa nguo inayokubana inamaanisha yale mafuta kama yanahitaji kutoa shepu yako kwa nje yanashindwa kutoa shepu yako, na matokeo yake inakuwa imebanwa na kile kitu ambacho umekivaa. Kuna watu wanavaa jinsi, kwa hiyo jinsi zinabana sana katika eneo lako. Kwa hiyo zikibana inamaanisha kuwa zinafanya eneo lako lisiongezeke, zinafanya tako au hips lako lisiongezeke. Kwa hiyo ni vizuri sana kuweza kutokubana na kuacha shepu yako iko wazi huku ikiwa inaongezeka taratibu kabisa pasipo kuwa na wasiwasi wowote. Kwa hiyo angalia sana nguo ambazo unazozivaa pindi ambako utakapokuwa unahitaji kuongeza hips, kuongeza tako pamoja na kuongeza mguu wako. Namba 5, namba 5, namba 6 jamani. Kama namba 5 mtaniambia na kama namba 6 pia mtaniambia. Namba 5 tunazungumzia kuhusu sasa, hii ya sasa hivi ni kiboko. Jinsi ya kuweza kutumia, kunywa na kupaka. Katika kutumia, kuna baadhi ya watu ni lazima wanywe na kupaka. Ndio maana tunafundisha za kunywa pamoja na kupaka. Na pia kuna baadhi ambao wakifanya tu ya kupaka tako linaongezeka. Na kuna baadhi ambao wakifanya tu ya kunywa tako linaongezeka. Kwa hiyo watu tuko tofauti sana. Kwa hiyo kama tuko tofauti, kama unajiona wewe uko hivyo, ukielekezwa kunywa kitu fulani kinasaidia kuongeza tako, tafadhali kunywa. Ukiambiwa kitu fulani ukipaka kinaongeza tako, tafadhali paka. Kwa sababu utakapokuwa unapaka na huku ukiwa unakunywa, pale utakapokuwa unakunywa ina uwezo wa kufanya ile sehemu kuweza kwenda kunenepa vizuri kabisa. Na ukiwa unapaka kwa nje inamaanisha kuwa ile sehemu yako inaweza ikavutika kwa wepesi na kwa urahisi, kwa sababu kule ndani kunafanya kazi na huku nje pia uko unapashughulikia kwa kutumia mafuta yako ya kupaka. Ndio maana tunasema ni vizuri sana ukawa unakunywa na vizuri sana ukawa unapaka, kwa sababu matatizo mengi huwa yanasema hayatibiwi nje tu, kwa hiyo yanaanzia ndani mpaka yanatokea nje. Yaani unaanzia ndani na unatibu na nje. Yaani kote kote unakuwa unapatibu ili kusudi kuweza kuongeza shepu na kuongeza tako lako kwa wepesi na kwa urahisi zaidi. Hiyo ni namba 5 jamani. Tunaingia katika namba yetu namba 6. Namba 6 hapa tunazungumzia muda, masaa ya kukaa nayo dawa hiyo. Kuna watu wanadhani kuwa ukitumia vitu asili unaweza basi wanakuwa wana wasiwasi, mtu akitumia tu saa hiyo hiyo, saa hiyo hiyo atoe. Hapana. Unaweza ukatumia dawa yako ya kupaka ya asili ya kuongeza hipsi lako, na unaweza pia ukakaa nayo kwa muda hata wa masaa 5 na ikawa haina madhara yoyote. Yaani kama vile tu umekata nyanya ukajipaka na basi bakteria wa kawaida tu wanakuja, ndio hivyo. Lakini sasa unaweza ukakaa nao masaa 5 na ukaweza kwenda kuitoa, au mwingine anaweza kukaa nao masaa 2 na akaweza kwenda kutoa. Sasa kuna watu ambao wanafanya massage kwenye mashepu yao, wakishamaliza kufanya massage kwenye mashepu yao, sasa wanakimbia muda huo huo kwenda kuosha katika hizo shepu zao. Jamani, haujaambiwa uoshe muda huo huo. Kwa nini unaosha muda huo huo? Unavyoosha muda huo huo unakuwa haujaipa muda wa kuweza kwenda kufanya kazi, na umetoa zile vitamini zote ambazo zinakuwa zinahitajika. Hivyo basi itakuwa ni kazi sana wewe kuweza kuongeza hilo tako, na itakuwa ni kazi sana wewe kuongeza hilo hips lako. Kwa hiyo uzingatie hilo, ni kwamba unaweza kukaa nao hata masaa 3 au hata masaa 4, inategemea na wewe muda wako ulipo. Ila epuka sana kama ni vitu vya asili sana, yani kilichochanganywa pale sio mafuta, yani mfano bamia ndio imechanganywa, usilale nayo usiku, kwa sababu ukilala nayo pia sio vizuri. Kwa hiyo lazima ukae nayo kwa muda kidogo na uweze kwenda kuiosha. Tafadhali, unahitaji kuongeza hips, unahitaji kuongeza tako, unahitaji kuongeza mguu, endelea kufuatilia na ujue na usikilize video kuanzia mwanzo mpaka mwisho, usiluke, ili kusudi kuweza kuiongeza shape yako kwa uwepesi na kwa urahisi zaidi. Nadhani utakuwa umenielewa. Tunaingia katika namba 7. Namba 7, Kila aina ya dawa inachagua mtu na mtu. Hatuko sawa, watu hatuko sawa kabisa. Yani mimi na wewe tuko tofauti. Mimi naweza nikatumia bamia ikanisaidia na wewe ukatumia bamia isikusaidie. Wewe unaweza ukatumia kitunguu kikakusaidia, mimi naweza nikatumia kitunguu kisinisaidie. Ila hapa tunachojaribu kufanya ni kwamba mimi ninavyoposti video ya kuongeza tako au kuongeza hips huwa nakaa siku 5 mpaka siku 6 ndo naposti video nyingine. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu najua kwamba ndani ya siku 5 au siku 6 kama ni shape yako kuongezeka lazima utaanza kuona mabadiliko. Lakini kama shape yako si ya kuongezeka, mabadiliko yatakuwa hayajaonekana. Ndio maana huwa naposti video nyingine ili uweze kufanya nyingine yake. Kwa sababu hizi dawa tunazozifanya za asili huwa zinachagua mtu na mtu mwingine. Hatusemi kuwa kwa sababu fulani alitumia bamia basi na wewe ukitumia bamia basi shape yako itakuja. Jibu ni hapana. Kila mtu ana vitu vyake, yani kila mtu ana mwili wake, ana mifupa yake, ana damu yake. Kuna damu ya mtu mwingine inakubali kwa wepesi, kuna mwingine kitu fulani inagoma kabisa inakataa. Kama vile ilivyokuwa dawa za malaria, unakuta mtu akitumia hii inamsaidia, hii inamzidisha. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo vitu asili vinavyokwenda. Kwa hiyo ni lazima ujue ndani ya siku 6 au siku 8 mabadiliko katika shepu yako au hipsi lako au tako lako yameonekana. Lakini kama utakuwa umeona mabadiliko hayajaonekana ndani ya siku hizo 6, mabadiliko hata kidogo tunayoongelea hapa, tafadhali acha hiyo, anza kufanya nyingine. Pumzika siku moja, anza kufanya siku vingine tena. Utaanza kuona ni namna gani ambavyo shape yako itakavyokuja kwa rahisi. Ukiipatia yenyewe ya kwako ambayo inafaa katika mwili wako, yani hutotumia nguvu nyingi sana. Ni ndani ya siku 5, siku 6 shape ishakuja na haitagoma tena. Ndio maana watu wengi wanasemaga hizi shape, dawa za kuongeza shape huwa zinachagua mtu na mtu kwa sababu hiyo, kwa vitu vyetu tunavyovitumia havilingani. Tofauti na chemical. Chemical ukitumia inamaanisha kila mtu lazima ikubali. Lakini asili ukitumia sio kila mtu ambayo inaweza kumkubali. Mwingine inamkataa na mwingine pia inamkubalia vile vile. Kwa hiyo ni lazima uzingatie hilo ili kusudi kuweza kuendana na jinsi ambavyo tunavyoelekeza hapa namna kuongeza tako na kuongeza hipsi. Kwa nini tako lako na hipsi lako haliongezeki? Video hii imekufaa sana. Tunaingia kwenye namba yetu, tunaingia kwenye namba 7. Namba 7, aina ya maji unayooshea. Sasa basi, katika kuongeza tako tuna aina ya maji ambayo tunatumia kwa ajili ya kuweza kuboost ile sehemu kuweza kuongezeka. Tukisema tuna boost ile sehemu iongezeke, ni aina gani ambayo ni rahisi sana kufanya kazi na aina gani ambayo unaweza ukaifanyia kazi kwa wepesi zaidi. Ukishamaliza kupaka na umeshakaa nayo muda fulani umemaliza, hakikisha sana sana huwa unapendelea sana kutumia maji ya uvuguvugu kwa ajili ya kwenda kuoshea pale. Ukioshea maji ya uvuguvugu, maji ya uvuguvugu ni rahisi sana kupenetrate katika ngozi yako na kuondoa vile vitu ambavyo havihitajiki katika mwili wako, shape yako au tako lako. Ndio maana tunasema aina ya maji ambayo unayotumia ni muhimu sana kwa ajili ya kuweza kuongeza shape au tako lako. Namba 8, aina ya mlalo. Unalalaje? Utakavyopaka mafuta yako, umemaliza kupaka mafuta yako, huwa unalalaje? Unalala huku ukiwa umeakalia matako yako au unalala staili gani? Katika jinsi ya kulala hapa tunazungumzia ni aina tofauti ambayo utaitumia kulala kwa muda huo wa siku 6 au siku 8 ambazo utakazotumia kwa ajili ya kuongeza tako pamoja na hipsi lako. Kuna baadhi ya watu wananiuliza, je, tunatakiwa tulale vipi? Utakapomaliza kupaka mafuta yako, umeyafanyia massage kama nilivyokuelekeza katika hatua zote hizo 7 zilizopita nyuma. Sasa katika hii hatua ya mwisho ambayo tuna hatua ya sasa hivi ambayo tunaiongelea ni jinsi ya kulala, ni namna ambavyo utatakiwa kulala. Umemaliza kupaka, tafadhali nenda kalale kifudifudi, lalia tumbo lako na uweze kulala kwa muda wa masaa 5 au masaa 4 au hata masaa 3 kabla ya kuiosha. Utakapolala kifudifudi, yani ukalalia tumbo, inamaanisha shape yako itakuwa iko juu na itakuwa iko wazi na itakuwa haijabanwa na kitu chochote. Yani kama una kanga, jitupie tu kikanga chako. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kufanya shape yako kuweza kuongezeka na kufanya rahisi shape yako kuweza kujiboost yenyewe, tofauti na wewe ambaye ukianza kwenda kulala ukaanza kulalia mgongo, kwa sababu ukilalia mgongo inamaanisha ile shape yako, matako unayainamisha, unayakandamiza. Kwa hiyo yanashindwa kuongezeka kama jinsi ambavyo wewe unavyotaka.
Kwa hiyo ni vizuri sana kuzingatia kuwa aina ya mlalo ambao unaufanya, ambao unautumia baada ya kuwa umeanza kutumia mafuta ya kuongeza shepu, lazima ubadilishe ndani ya hizo siku 8. Na ndani ya hizo siku 8 hakikisha umeona mabadiliko, na kama haujayaona mabadiliko tafadhali anza kutumia nyingine. Ndio maana kila baada ya siku 6 tunafundisha somo jipya ili kusudi tuweze kufanya usipoteze muda, uendane na muda na shepu yako iweze kuongezeka kwa haraka na kwa wepesi zaidi. Tunazungumzia tena sasa hivi tuko katika namba 9. Namba 9 tunazungumzia kuhusu aina ya utengenezaji. Unatengenezaje? Je, unafanyaje vitu vyako? Namba hii ni muhimu sana jamani, lazima uizingatie aina yako ya utengenezaji. Na kama unashindwa kabisa kujua aina ya utengenezaji, hakikisha unaangalia video yangu pindi ninapokuwa natengeneza. Anza na video yangu mwanzo, na wewe unatengeneza hivyo hivyo kama jinsi ambavyo mimi ninavyotengeneza. Nikikwambia bamia moja namaanisha bamia moja. Nikikwambia kitunguu kimoja namaanisha kitunguu kimoja. Nikikwambia ndizi moja namaanisha ndizi moja. Sio unaambiwa bamia moja wewe unaweka mabamia 10. Unaambiwa hiki kitu kimoja unaweka kitu kimoja. Ukizidisha maana yake unakuwa umeenda tofauti na jinsi ambavyo inavyotakiwa. Kwa hiyo lazima aina yako ya utengenezaji wa mafuta yako ya shepu yazingatie kama jinsi ambavyo mimi ninavyokuwa naelekeza hapa kwenye video zangu. Natumia muda mwingi sana na posti video ya dakika nyingi ili uweze kuelewa na uweze kufanya namna gani utakavyoongeza shepu yako na namna gani utaweza kuongeza hips lako na tako lako. Kwa hiyo hiyo ni vizuri sana kuzingatia ili kuweza kuliongeza tako kwa wepesi na kwa urahisi zaidi. Ukizingatia hayo au ukizingatia vitu ambavyo nimekutajia sasa hivi hapa, utaweza kuongeza tako lako kwa urahisi, utaweza kuongeza hips lako kwa urahisi, na utaweza kuongeza mguu wako kwa urahisi. Vitu vyote asilia mara nyingi vikikupa matokeo vinakupa matokeo ya kudumu. Sio kama vile chemical, ikikupa matokeo, matokeo yake yanakuwa ya muda mfupi, ila asili matokeo yake yanakuwa ya muda mrefu, na unaweza ukaenjoy na ukaishi vizuri na ukiwa na tako na ukavaa nguo ikakaa mahara pake. Na vitu asili sio kama unaongeza tako lako linakuwa kubwa, hapana, ila unapata shape ya kuweza kuvalia hata nguo ya kubana, ili ukivaa unaonekana na wewe pia umevaa. Hiyo ndio tunayozungumzia hapa. Wale mnaongeza miguu jamani, nitakuja kuwapeni somo lenu why miguu yenu haiongezeki. Somo lenyewe litakuwepo hapa hapa katika akaunti ya Cute Flora. Tafadhali subscribe, shika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe na weka katika sehemu iliyoandikwa all, na pia usisahau kulike video zangu. Jina langu naitwa Cute Flora, tunaona video nakuja. Kwa leo naomba niishie hapa. Bye bye.